Macha, na usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata notification ambazo zitakuwa ni kila nikiupload picha utapata notification. Usisahau pia kucomment, kulike and kushare kama utapenda video hizi. Video ya leo tutaongelea kuhusiana na, nataka kushare my own experience kuhusiana na relationship and things to consider before hujaingia kwenye mahusiano mapya. Okay, let's say this, like lessons I learned in my past relationship. So I think that's makes sense. I have been in a relationship and my relationship went off. It's not like my guy was a bad girl, was a bad guy, or I was a bad girl. Lakini it just went off because I thought like I wasn't enough kwenye that relationship. So I decided to take a break to find myself and to start again. And I'm so grateful that I did some, I took that break and turned out imenifanya nikagundua some things ambazo nilitakiwa kuzi check before sijaamua kusema yes and to be in that relationship. So I will share with you on hivyo vitu ambavyo nimevinote na nikaona kwamba it's better to share to all single girl or a man before hujaamua kuwa kwenye mahusiano. Ambacho nilichojifunza ni kuhusiana na umuhimu wa kujua priorities zangu kwenye maisha. What do I want in life? What is my priority? Kitu gani ambacho hakuna mtu yote ambaye anaweza kukibadilisha, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea mimi nikabadilisha. Kwa hiyo nikakaa chini nikawaza like what's my priorities? Vitu gani ambavyo I can't trade, vitu gani ambavyo I can't compromise for the one I love. Then I came around nikavigundua hivyo vitu, nikajigundua kwamba even faults ambazo zilizokuwa zinatokea kwenye mahusiano yetu wasn't about us, ilikuwa ni mimi sijui kwamba what is my priorities, vitu gani ambavyo I can't compromise, vitu gani ambavyo I can't trade. Kwa hiyo baada ya kujua those priorities and I set them, it's there for me. Kitu cha pili nilichogundua ni kwamba before being in a relationship, especially serious relationship, ni lazima ujigundue kwamba what is your dream, what do you want in life. Wewe kama wewe, achana na your man's dream, is about wewe. What do you want? Example, kama unataka kuwa like a travel blogger au maybe a photographer au maybe wewe ni IT au whatever, ni lazima kwa mimi ninavyoona, ni lazima kwamba nature ya hustle zako at least ziwe zinakutana kidogo na nature ya hustle za mwanaume wako. Like kwa mfano kama ukiwa traveler blogger, ni mtu ambaye utakuwa unatembea all over maybe the country or the world. Ukipata a person ambaye ni mwalimu, hustle zenu zitakuwa ni ngumu kwa sababu most of the time you guys hamtakuwa pamoja. Most of the time you guys mtakuwa mmeseparate. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu wewe kuendesha mahusiano. Kwa hiyo your dreams and his dreams, nature ya hustles ni lazima ziendane ili mkutane sehemu na muweze kufanya maisha. Kitu kingine nilichogundua ni kwamba it is very important kwa mwanamke au mwanaume kuelewa your weaknesses and your strength. Vitu gani ambavyo kwako ni udhaifu, vitu gani ambavyo kwako ni nguvu. Achana na vile vitu ambavyo vipo in a that bad thing. No, that's not that. Vitu kwenye maisha, vitu gani ambavyo kwako ni udhaifu, vitu gani ambavyo kwako vinakupa nguvu. Hii itakusaidia hata wakati ambapo utakapofanya kosa au kitu chochote ambacho kikatokea kwenye maisha, You can work with this. Utawork kwenye your udhaifu na utawork on your strength. Ni muhimu sana kujua vitu gani ambavyo kwako ni dhaifu, vitu gani ambavyo kwako ni nguvu, and you should work on that. Yes, ili kujua hivyo vitu ni lazima utry a lot of things, ni lazima ukae na watu, lazima udo a lot of things ili uweze kujua kwamba okay, this kikitokea kinaniumiza mimi sana sana sana, and this kikitokea kinanifanya na kuwa so so happy. Kwa hiyo ni muhimu ukavichunguza hivyo vitu na ukajua kwamba kitu gani kinachokufanya uwe na nguvu zaidi na kitu gani ambacho kinakufanya uwe dhaifu. Kitu kingine ambacho nimejifunza ni kwamba you should search yourself na kujijua kwamba wewe ni nani. Achana na zile role ambazo tunazo play kwenye maisha kwamba wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, wewe ni mwanasheria, wewe ni blogger, wewe ni YouTuber, lakini we have that role ambazo hazipotei kwenye maisha yetu, yani like the uniqueness of you. Wewe mtu akikutana na wewe, kitu cha kwanza ambacho ana notice ni nini? Kitu gani ambacho anakipata kwako tofauti na sehemu nyingine? You should know that, ili this the real you must match the real other person, kwa sababu like if you are a peacemaker, like you don't stay sehemu yoyote ambapo mtu anakunyima amani, au huwezi kukaa sehemu yoyote ambapo hakuna amani. That's you, yani you will find a way to make peace. Then the real other, yeye ni mtu ambaye whatever, I don't care, iwe kuna amani iwe hakuna amani, I'm so okay. Hii itakuwa ngumu kwako, atakuwa anakukwaza kila wakati, kwa sababu mtakuwa mmeenda sehemu, mmekaa, mnaongea, then ikatokea vurugu, you will want utataka kuondoka, lakini yeye atakuwa I'm so okay here, where do you want to go babe? Inakuwa ni ngumu kwako. Kwa hiyo you must know the really you, you must know your uniqueness, you must know the taste of you.